Bismillahi isimu kwalo jina lako Bwana Mwenyezi Mungu adhimu mtukufu Subhana, ambaye si mazulumu mrehemevu mpana. Ya Rabbul Alamina, amali njema idumu pasi kudurayo kamu mimi kuwa salihina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tumesikiliza nini? Hotuba ya Khalifa Mtukufu. Huwa tuna taratibu, tukisikiliza hotuba huwa tunawaambia vijana wetu, wasichana wetu kwamba wasikilize kwa umakini, kwa sababu tunamsikiliza mtu mheshimiwa, mtu ambaye ana ujuzi mkubwa wa dini na mcha Mungu sana kuliko watu wote. Kwa hiyo tukimsikiliza tutafaidika, tutapata baraka na radhi ya Allah. Kwa hiyo tukisikiliza hotuba yake huwa tunawauliza hapa wavulana na wasichana ili tukapime kwamba wamesikilizaje, wamesikiliza kivipi, wamezingatia maneno yake kivipi. Mbele yetu kama tunafahamu, hao vijana ni wa mkoa wa Simiyu, matawi mawili tumeunganisha, Nyangokolwa na Bariadi. Matawi haya yote ni katika wilaya ya Bariadi. Sasa hivi tutawauliza maswali na watatoa majibu. Hotuba hii tuliyosikiliza ilitolewa tarehe ngapi?
Hotuba ilitolewa tarehe 26 Machi 2021. Kwa majina naitwa Asha Majige Masaganya, tawi la Bariadi.
Katika mwezi gani mwezi na jua yalipatwa?
Mwezi wa Ramadhani. Kwa majina naitwa Jamila Waseka, natokea tawi la Nyangokolwa, mkoa wa Simiyu.
Jua na mwezi yalipatwa katika mwezi mmoja ule wa Ramadhani kama tuliosikiliza sasa hivi, kwa ajili ya kuonyesha ukweli wa nani?
Kwa ukweli wa Saidina Ahmad alayhi wasalam. Kwa majina naitwa Salimu Abdulatif, natokea katika tawi la Bariadi.
Mimi nitasoma sentensi halafu nitaacha maneno mtaimalizia. Kauli ya deshi siku moja itimie. Kauli ya deshi siku moja itimie. Kauli ya nani itimie?
Kauli ya Mwenyezi Mungu lazima itimie. Kwa majina yetu Steve Mayunga kutokea tawi la Bariadi mkoani Simiyu.
Katika kipindi hiki, zama hii, nani alitumwa kwa ajili ya kurudisha imani? Yani watu wameshaacha imani, ndio amekuja kurudisha katika imani. Nani?
Hazrat Mirza Ghulam Ahmad Masih Aliyeahidiwa alayhi salam. Kwa majina naitwa Mujibu Abdulatif, natokea katika tawi la Bariadi mkoani Simiyu.
Nani aliitwa muongo na dajali na alisingiziwa sana? Nani?
Saidina Ahmad alayhi salam. Kwa majina naitwa Mariam Mashaka, natoka katika tawi la Bariadi mkoani Simiyu.
Kuna maneno alitamka Khalifa Mtukufu, huu ni wahi ya Mungu asiye na nani?
Asiye na mshirika yoyote. Kwa majina naitwa Masanja Daudi kutoka tawi la Bariadi mkoani Simiyu.
Katika zama za Masihi aliyeahidiwa Hazrat Mirza Ghulam Ahmad Qadiani alayhi salatu wasallam alipodai, ilitoka nyota. Nyota ile haikutoka karne na karne, ilitoka katika zama ya nani?
Katika zama ya Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Husna Mali kutokea tawi la Bariadi mkoani Simiyu.
Kulikuwa mzee mcha Mungu sana katika zama za Masihi aliyeahidiwa. Alisema mbele ya watu kwamba fulani kashafariki na alitumwa Mirza Ghulam Ahmad badala yake, kwa niaba yake alikuja. Nani amefariki?
Nabii Isa bin Mariam. Kwa majina naitwa Mariam Mashaka, natokea katika tawi la Bariadi mkoani Simiyu.
Mitume wa Mungu wakija, je, watu wanawakubali kwa mikono miwili au wanawakataa na wanatukana?
Wanawakataa na kuwakana. Kwa majina naitwa Ali Kijungu tokea tawi la Bariadi, Simiyu.
Masihi aliyeahidiwa alisema, kuna maneno yake, ninawaomba kwa jina la dash nani?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Jennifer Kumanya kutoka tawi la Bariadi, Simiyu, mkoa wa Simiyu.
Vizuri sana, vizuri sana. Kuna swali rahisi sana. Ni kweli kwamba Isa ibn Maryam au Yesu Kristo kasha
Alishafariki. Kwa majina naitwa Husna Mali kutokea tawi la Bariadi mkoani Simiyu.
Masihi aliyeahidiwa alisema, hii swali linakuja kwa wakubwa. Masihi aliyeahidiwa alisema utume wa aina yoyote yamekwisha isipokuwa utume wa
Mtume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina naitwa Kashifu Ng'onole natokea tawi la Nyankolo mkoa wa Simiyu.
Kwa hapo maswali niliyoandika yameisha. Nitampa nafasi kwa mwalimu wangu atawaulizeni maswali. Sawa?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ninayo baadhi ya maswali nitawauliza na mengine yalishaulizwa, kwa hiyo sitayarudia. Kwa hiyo nitauliza tu yale ambayo hayajaulizwa. Katika hutuba kuna kipengele kimoja kilielezwa kuhusiana na Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au ilisemwa ya kwamba Mwenyezi Mungu alimtuma mtume asiyejua kusoma wala kuandika. Ni mtume gani huyo? Mtume gani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina naitwa Mariam Mashaka, natokea katika tawi la Bariadi mkoani Simiyu.
Shabaha Mwenyezi Mungu ya kumtuma Masihi aliyeahidiwa ilikuwa nini haswa? Sababu hasa ilikuwa nini?
Kurudisha imani kwa watu. Kwa majina naitwa Kashifu Ng'onole natokea tawi la Nyankolo mkoani Simiyu.
Pia katika ile hutuba ilisemwa ya kwamba uhai wa dini ya Kiislamu upo katika kifo cha nabii gani? Uhai wa Uislamu.
Uhai wa Islamu upo katika kifo cha Nabii Isa. Kwa majina naitwa Aisha Shabani, nimetokea tawi la Nyankole mkoa wa Simiyu.
Ujio wa Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam umefananishwa na ujio wa nabii gani?
Nabii Isa. Kwa majina naitwa Abdalla Shabani, natokea tawi la Nyankole mkoani Simiyu.
Nani alimlea au alimnyonyesha Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alayhi wasallam?
Bi Halima. Kwa majina naitwa Minza Malegi kutokea tawi la Bariadi mkoani Simiyu.
Swali la mwisho inasema Khataman Nabiyyin maana yake ni mbora wa mitume. Mtume gani ambaye ni mbora wa mitume?
Mtume Muhammad wa sallam. Kwa majina naitwa Neema Maliki kutoka tawi la Bariadi.
Nawashukuru sana kwa kusikiliza hotuba kwa umakini kiasi kwamba mkiulizwa maswali mmeweza kutoa majibu. Sisi tulikuwa tunaunganisha matawi tofauti tofauti. Siku hizi hatuunganishi matawi tofauti tofauti. Tunaungana na tawi la jirani basi. Lakini hata hivyo tunaweza na mnajitahidi, na washukuru sana kwa hilo. Mwenyezi Mungu awasaidieni sana.
Mtu akitaka kuchukua udhu, kabla ya kuchukua udhu asome dua. Bismillahirrahmanirrahim. Naanza, unanawa mikono, viganja vya mikono mara tatu. Unasukutua mdomo kwa mkono wa kulia mara tatu. Unanawa pua kwa mkono wa kushoto mara tatu. Unanawa uso mara tatu kwa mkono wa kulia. Unanawa mkono wa kulia mara tatu. Unanawa mkono wa kushoto mara tatu. Unapitisha kichwani mara moja. Unanawa mguu wa kulia mara tatu. Unanawa na mguu wa kushoto mara tatu. Ukimaliza usome dua ya kumaliza. Allahumma jani bina tawabina wajani nani mtoto wa lini.